Boss, najua hii ningekupata nafasi, tulisema kama Clouds 360 ya mwisho tu, kuna mtu mmoja muhimu sana kwenye maisha yetu ya Clouds, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kamera yako ndo hiyo, naomba apate shukrani zake za kipekee kutoka wewe, kwa sababu sisi tulisema mkurugenzi ameshukuru siku tulikuwa tuna Sheba na Seba. Sasa naomba wewe ushukuru mwenyewe tu yafunge.
Kwa dhati kabisa kutoka katika moyo wangu. Na nafikiria nimeshaongea na nimeshamwambia kwamba na support initiative ambazo anaendelea nazo, na sisi kama Clouds kuzungumzia kwamba Tanzania itakuwa ya viwanda katika partnerships ambazo nyingine zipo zinazokuja, ziko partnerships zinazohusiana na mambo ya viwanda, sio kiwanda kimoja, na nina uhakika serikali through other channels imetusupport. Nafikiria ndani ya miezi mitatu minne kuna kiwanda kimoja ambacho kitafunguliwa ambacho ni initiative vile vile ya serikali ya Tanzania. Kwa mimi kwanza kumshukuru rais wetu, kwanza yeye mwenyewe, kwa sababu mtu kama hata anaonekana ana jitihada za kujua nyinyi mnaendeleaje, inamaanisha anawatakia mema. Kwa hiyo rais wetu sisi anatutakia mema sana, na mara nyingi tunazungumza mengi yanayohusiana na maendeleo, hasa uzalendo wa nchi yetu. Mimi kwa bahati nzuri, nyinyi wengine ambao mmezaliwa huku 2000 kuja mbele, mmeenda shule za kulipia hizi, sijui academy sijui na nini. Sisi unasoma, nimesoma Forodhani, nimelipiwa na serikali, tunakunywa uji buruga enzi hizo. Nimetoka pale nimekwenda Muhimbili, nimesoma Muhimbili Primary School. Bahati nzuri mbele huko kidogo ndio kaanza kwenda kwenye nini, lakini wengine sisi tumesomeshwa na serikali. Kwa hiyo ndio maana unasema mara nyingine ni bora kama umesomeshwa na serikali yako, kwa nini na wewe usi give back vile vile kwa njia yoyote ile nyingine ambayo unaweza kuisaidia nchi yako. Kwa hiyo naomba nimshukuru sana rais wetu, naomba aendelee na shughuli anazozifanya na tunamtakia kila laheri, aendelee vizuri katika shughuli zake, na tutamsumbua kwa mambo mengi tu, especially hili ambalo nimelizungumza mara chungu mzima linalohusiana na Indoor Stadium. Kama ananisikia, waziri ananisikia, meya ananisikia, RC wangu Makonda ananisikia, I think is the right time. Mmeona wazi kabisa Tanzania, especially Dar es Salaam. Dar es Salaam ni 50% ya kila kinachofanyika katika nchi hii. Kwa Dar es Salaam ni lazima nchi yetu iweze kusema inashirikiana na sisi kupata sehemu ambayo itasaidia kwa kiasi kikubwa sana kufungua milango ya mambo yanayohusiana na burudani na mambo mengine kwa kuanzisha Indoor Stadium ya maana.
Asante sana, makofi.
Shukrani. Clouds 19.